Habari marafiki wadogo, hadithi ya leo ya kulala ni kuhusu ahadi maalum sana, ahadi ambayo Mungu alimpa mtu mmoja aitwaye Ibrahimu. Zamani za kale sana, aliishi mzee mwema aitwaye Ibrahimu. Alikuwa na mke mrembo aitwaye Sara. Lakini wote wawili walikuwa wazee sana, wala hawakuwa na watoto. Hii iliwasikitisha kidogo, kwa sababu walitamani sana kuwa na familia, lakini hawakujua kwamba Mungu alikuwa na mshtuko wa ajabu kwao. Siku moja, Ibrahimu alipokuwa na miaka 55, Mungu alimwambia, Ibrahimu, nitakupa familia kubwa, na siku moja Mwokozi atazaliwa kutoka katika ukoo wako. Lakini kabla ya yote hayo, Ibrahimu alihitaji kufanya jambo moja. Alihitajika kumwamini Mungu na kuhamia nchi mpya ya mbali kutoka nyumbani kwake. Hiyo haikuwa rahisi. Ibrahimu na Sara walihitaji kuaga rafiki zao, na walikuwa wazi. Sara hakuwa amewahi kupata mtoto. Yote yalionekana hayawezekani. Lakini Ibrahimu alimwamini Mungu, na hiyo ndio uamuzi sahihi kila wakati. Hivyo Ibrahimu na Sara wakafunga mizigo yao, wakaelekea nchi mpya yenye uzuri itwayo Kanaani. Mungu alikumbusha Ibrahimu kuhusu ahadi yake. Akasema, watoto wako watakuwa kama vumbi la ardhi, nyingi sana haziwezi kuhesabiwa. Hii ilikuwa njia ya kuchekesha ya Mungu kusema, utakuwa na watoto wengi sana, lakini bado Ibrahimu na Sara hawakuwa na mtoto na walizidi kuzika. Wakati mwingine Mungu husubiri kutimiza ahadi ili tupate kujifunza kumwamini zaidi. Usiku mmoja Mungu akamtoa Ibrahimu nje na kusema, tazama nyota angani, watoto wako watakuwa wengi kama nyota hizi. Ibrahimu akatazama angani penye nyota zinang'aa, na akaamua kuendelea kumwamini. Miaka ikapita, wakasubiri na wakasubiri tena. Kisha siku moja Mungu alitoa habari ya kushangaza. Mwaka ujao Sara atakuwa na mtoto. Lakini wakati huo Ibrahimu alikuwa na miaka 99. Alipomwambia Sara, alicheka sana, hakuweza kuamini. Lakini unajua nini? Hata mambo yanayoonekana hayawezekani, Mungu hutimiza ahadi zake daima. Kama alivyoahidi Mungu, mwaka uliofuata Sara alipata mtoto. Ibrahimu alikuwa na miaka 60. Walimwita mtoto wao Isaka, jina linalomaanisha kicheko. Sara alicheka kwa furaha na kusema, Mungu ameniletea kicheko na wote watakaosikia watacheka pamoja nami. Na ni kweli, bibi kuwa na mtoto ni jambo la ajabu na la kuchekesha. Lakini lilionyesha kila mtu kwamba Mungu anaweza kufanya kitu chochote, hata kumpa mtoto bibi. Unakumbuka ahadi ya Mungu kuhusu nyota? Isaka alikuwa na kupata watoto, na watoto wao wakapata watoto wengine, na ikaendelea hivyo hivyo hadi siku moja mtu wa ajabu sana alizaliwa kutoka katika ukoo mkubwa wa Ibrahimu, Yesu Mwokozi. Yote haya kwa sababu Ibrahimu alimwamini Mungu na akaamini kwamba Mungu angekamilisha ahadi yake. Hivyo usiku huu, mtoto mpendwa, kumbuka hili: Mungu daima hutimiza ahadi zake, hata ikichukua muda, hata ikionekana haiwezekani. Anakupenda, anakuona, na ahadi zake kwako ni nzuri sana. Usiku mwema, mtoto mdogo. Mungu anakupenda.